Analala njaa, sisi tumelala njaa. Baba akirudi anataka chakula na anatutukana. Mama akiongea ananyamazishwa kwa hasira. Mapenzi yote ya baba yamehamia kwa jirani wa nje. Kifo cha mama kilinichoma moyo wangu, alihangaika kutulinda lakini alite.
Oa nini? Oa nini? Huyu mwanamke kaenda wapi? Ah. Hebu aje fungua. Ah. Yaani ndo habari hizi ndo sipendi yani. Ah, wewe muda huu watu tushachoka na nataka tupumzike. Ah. Yaani mwanamke kama yani akija kakomoa tu sura yote mbele. Ah. Ah. Watu nimechoka, nimetoka kukimbizana mishemishe zangu huko. Eh? Mtani na window na kila mtu, polisi wananisaka. Eh? Watu binadamu wananisaka kwa sababu ya mishemishe zangu.
Itakuwaje utupende wawili, nami najua una moyo mmoja.
Ah. Oi, oi. Hebu njoo, njoo, njoo. Hebu njoo. Chapo. Umetoka wapi mida hii? Unijibu?
Nimetokea huku nikaenda vile
Kutoka huko kwenda huko ndio wapi?
kwa shoga yangu.
Nimekuambiaje habari ya kwenda kwa mashoga zako? Eh?
Hapana baby, nisamehe, sirudii tena.
Saa ngapi muda huu? Eh?
Saa 11.
Umepika?
Hapana, sijapika.
Kwa hiyo shoga yako muhimu kuliko mimi?
Hapana baby, nisamehe.
Hebu nipe funguo mimi. Usirudie siku nyingine. Naharibu kila kitu. Wewe kazi yangu hujui unaijua? Eh? Kazi yangu hujui unaijua?
Na baby bwana,
Jiangalie.
najua.
Jiangalie. Shoboka tena siku nyingine kama kwa kutoa kila kitu.
Kifo cha mama kilinichoma moyo wangu, alihangaika.
Habari zenu?
Nzuri. Salama.
Vipi, hamjambo?
Jambo, shikamoo.
Wazima?
Wazima.
Nzuri. Huku mnaelekea?
Tunaenda huko.
Wapi?
Huko. Huko tunaelekea.
Vipi mama yenu yupo?
Eh, yupo.
Nini?
Yupo tu.
Yupo tu. Haya sawa, kuna sehemu tulienda kuelekea, nikaona yupo kimya, nipigie simu naona bora nimfuate.
Ah, sawa.
Mtanikuta sio mnachelewa?
Hata hatuchelewe.
Haya, bye.
Haya.
Kaka, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Sijajua utanifikiriaje, lakini nilikuwa naomba japo tu hata ushauri kakaangu, maana sina msaada wote zaidi yako. Kaka, mimi nilikuwa nataka kukwambia kwamba kwa nini nisiolewe nikaishi na mme wangu. Unajua nikiolewa nikikaa na mme wangu vitu vidogo vidogo vinakuwa nawasaidia, kama bili ya maji, hela ya chakula, kama hivyo unavyoona baba hana habari kabisa na sisi. Kwa mimi ninavyokuwa nipo kwenye ndoa yangu, ninavyokuwa nipo na mme wangu, najua kabisa kwamba na familia yangu nyingine, kuna mama yangu, kuna kaka yangu ambao nao wanahitaji support yangu. Kwa nini nisiolewe tu ili mambo mengine kama madogo madogo nikawasaidia katika familia? Au wewe unaonaje kaka?
Yaani umekaa mwenyewe ukatafakari, ukaona kabisa swala hili nikimpelekea kaka atalikubali kwa mikono yake miwili.
Ndiyo, kwa sababu unajua hakuna mtu yeyote, hakuna ndugu yoyote au kakaangu kama eti mchukie, mimi nataka kuolewa eti nichukie kabisa eti dada kwa nini anaolewa? Ah, ndio maana nimeamua kushirikisha ili vijambo vidogo vidogo katika familia ni wasapoti.
Hivi unajua nini maana ya ndoa? Unalijua? Au unakuja tu unaniambia? Usikimbilie tu kuoa au kuolewa. Umekaa ukajitafakari kabisa kwamba wewe sasa hivi yani ni mtu mzima, unaweza kuolewa, kila kitu unaweza kukifanya.
Sasa kaka jamani, kwa mimi mbona hapa naamka asubuhi naosha vyombo, napika, nafanya hivi. Kwa hivyo vitu mimi nashindwa kufanya kwa mume wangu kweli jamani kaka?
Bado hujakuwa, umri wako bado wa kuingia kwenye ndoa. Ilibidi nianze kuingia mimi kaka yako. Mbona mimi sijataka kuoa? Sijataka kuoa mimi, nipo hapa na yani sina hata matarajio yenyewe kusema kwamba nitaoa lini. Wewe mtoto mdogo bado, lakini unataka kukimbilia ndoa. Anayekushauri ni nani wewe? Kazi tu za hapa ndani tu muda mwingine zinakushinda. Maji ya kunawa tu wakati wa kuoga, wakati wa kula mpaka tupigizane kelele. Maji ya kuoga tu kwenda kuyachota pale kwenye bomba upeleke kule chooni, tunapigizana kelele. Haya, kwa mume wako unaweza kuyafanya hayo yote, na kila kitu mume nitakiwa umfanyie, utaweza? Sio siku mbili umeenda, siku ya tatu umerudi hapa, mimi naona kazi sijui nini ananitesa. Unajua tabu za ndoa wewe? Au unaongea ongea tu, sijui ndio iko kibwana chako, sijui nani anakushauri, sijui ni bwana wa mtandaoni, sijui uko mtaani eh?
Kwa hiyo kaka, umeona mimi ni mtoto mdogo kiasi hicho mpaka unikataze mimi kuolewa? Kwa hiyo upende wewe mambo mazuri kwangu. Ni kitu gani ambacho nimeshawahi kuja kukwambia ukanisikiliza ukanielewa? Kwa hiyo hutaki niolewe? Ah, utanioa wewe? Ah, tuendelee kugandana hapa hapa kwa mama, si ndio? Ah, tuangaliane, tushinde na njaa kila siku. Baba ndio hivyo eleweki.
Haya, sawa. Swala hilo mwambie mama yako uone kama utapigwa mijeledi sasa hivi, au mwambie baba. Tena usisubutu kuongea nao hivyo vitu, utakuja kuchapwa wewe, utachapwa wewe.
Kuna mzazi ambaye anapenda mwanae akae nyumbani tu bila kuolewa? Hakuna mzazi wa namna hiyo.
Umri wako bado, umri wako kuolewa bado. Wewe nengeneka tu na iko kibwana chako.
Sasa nisikilize nikwambie, nimekuita tu ili unishauri, ila kama upendi mambo mazuri mimi kwangu, utake nitaolewa, usitake nitaolewa.
Sasa mimi ndio mzazi, Mwambie mama uone.
Ndio nishakwambia.
Kifo cha mama kilinichoma moyo.
Aliyo tu ni hivyo kwa wazazi. Haya, ukiwa kwa mume wewe.
Rosto hapa tujavuta bado. Sasa tunafanyaje? Au unasemaje?
Ah, uhakika.
Unasemaje?
Ayusho siku hizi ni Ayusho jamaa anaogopa pila kila siku namwambia lete mimi nitakusimamia lakini sio hawezi.
Au ushavuta mtani?
Kama vipi nachukua mwenyewe biashara.
Au vipi? Bora ufanye hiyo mwanangu, pesa tunavuta hapa.
Nitakaza.
Oya vipi mwanangu?
Mwanangu acha tu rafiki yangu. Nimemfuata leo asubuhi nyumbani kwake pale. Ananiambia mzigo hana, juzi walikuja wazee pale, amechukua kama laki kule biashara yenyewe, anasema da.
Ndio mdogo wangu nini? Kama hiyo kazi imekushinda tuachie si wa kulungwa. Sisi ndio mambo hayo tunayaweza.
Yaani bora iwe hivyo mwanangu. Sema nini? Fresh hata sigara inatosha wadogo. Hata sigara wangu.
Wewe 51 changamka.
Kidogo kidogo. Sigara gani? Yoyote mwanangu mimi natetemeka hapa yani. Hata sikia kwambia. Umeona?
Mzigo hujaagiza.
Wewe ushawahi kukira kile kibinti kile? Ingena.
Ndio.
Ushawahi kukiona?
Ndio.
Sasa nataka nichukue. Wewe una maisha magumu. Kimchukue na wasaidia nini?
Ashe kaka yake mweke dukani. Huku mchukue mdogo wake.
Inakuwa vizuri wanamsaidia bi mkubwa wao. Nakwambia.
Ila haina noma. Mimi hapa siona hivi. Mshenga la uwezo. Ila tupige vitu vyetu.
Wewe unaonekana mshike na wewe.
Yaani tupige vitu vyetu, kishamaliza vitu vyetu.
Au ni
Oya oya mwanangu, mimi pale nikifika kitambaa cheupe nitapiga nini?
Wewe si bwana, wewe ndio unamjua shilingi ngapi? Yule mke mdogo.
mdogo.
Yeah, anakuja pale dukani kwako yule mke mdogo.
Mwanangu unafuatilia sana.
Namjua vizuri yule mzee nake na ana watoto wao wawili. Mke mkubwa kadhaa na watoto wawili, mke mdogo hajazaa naye bado. Na yule mke mdogo anakuja pale dukani kwako.
Yule mzee anatoka kule wawili, kuna Nasri na nani.
Kuna Nasri na naye.
Ile ndio ukifanya mimi. Umeona? Nitamchukua mtoto wa kiume nimweke dukani kwangu baadaye anafuata fagia nini?
Sasa yule mtoto wa kiume wa mke mkubwa.
Ah, ngoja kwanza, sijamuelewa. Utamchukua kama msukule au utamchukua kama mfanyaje?
Sio msukule, yaani mshikaji yule kakaa tu kabweteka hataki kazi nyumbani kwao, afu mzee wao ndio anawasaidia masuala ya kula nini ovyo.
Ah, umenishtua nikajua msukule shehe wangu sasa hivi.
Sio msukule.